Yes, mtazamaji wa Sport Hits, mimi naitwa Aaron Felix, niko tayari kukujuza na kukupa utamu utamu wote siku hii ya leo ya Jumamosi, lakini pia hata kesho Jumapili kuweza kufahamu uhondo wa siku hizi mbili unaendaje. Ni sehemu pekee kabisa kupitia hapa Global TV, na leo kutakuwa ni mtanange tofauti tofauti, na tukianzia Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo kutakuwa na mchezo ambao unaweza kuleta taswira tofauti. Mchezo huu utakuwa kati ya Yanga dhidi ya Alliance. Tokea mwaka 2011 mpaka mwaka 2012 klabu hizi zimeweza kukutana, lakini bila kusahau Yanga ikiwa inakumbuka kwamba imeshashuka katika uwanja wa CCM Kirumba mara sita, ikiwa imeshinda michezo mitatu, ikitoa sare michezo mitatu. Lakini Yanga ndio timu pekee ambayo inashikilia usukani wa Ligi Kuu Tanzania Bara pale juu ikiwa na pointi zake 61, ikiwa imecheza michezo 25. Alikadhalika na upande wa Alliance ambao hawa wanashika nafasi ya saba wakiwa na pointi zao 28, wakiwa na pointi zao wakiwa wamecheza michezo 28 na huku wakiwa na pointi 36. Uwiano tofauti ambao unaonekana kati ya Alliance dhidi ya Yanga ni michezo pointi 25 tu ambazo wanaonekana kuwa wamepishana. Kwa hiyo sasa Yanga leo inabidi wajipange vizuri, lakini Alliance nao pia inabidi wajipange vizuri. Rekodi inasemaje leo hii? Basi tutakutana pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Hapo hapo pia watakosekana baadhi ya wachezaji katika upande wa klabu ya soka ya Yanga. Huyu ni Andrew Vincent Dante. Basi unaweza kutazama taswira tu inavyoonekana hapo, lakini je, kuna umuhimu wowote wa kukosekana Andrew Vincent Dante? Lakini pia si peke yake tu, Rafael Daud naye atakosekana, Pius Buswita naye atakosekana, lakini bila kusahau Baruani Yahaya ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakosekana katika mtanange leo hii utakopigwa katika dimba la CCM Kirumba. Katika ile michezo sita, michezo mitatu Yanga amepoteza, michezo mitatu Yanga ameshinda. Lakini mtanange mwingine bwana utakuwa hapo kesho kati ya Simba ambao watashuka dimbani dhidi ya Stand United. Tangia mwaka 2014 na mwaka 2015 ilipopanda daraja timu hii ya Stand United wameweza kucheza na Simba michezo 9. Katika michezo hiyo 9 imeweza kufanikiwa kuweza kutoka sare mchezo mmoja, huku Simba ikiwa imeshinda karibia michezo hiyo yote inaonekana hapo mbele. Lakini nataka nikujuze kitu kimoja, timu hizo zote mbili zinashika nafasi tofauti katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi zake 48 ikiwa imecheza michezo 19 na viporo vyake vikiwa bado vipo mkononi. Hawa wanasema kitu kimoja, kiporo hakichachi. Kama kwako kiporo kinachacha, kwa hawa jamaa kiporo hakichachi. Leo kitajulikana ni nani atachukua pointi tatu muhimu. Lakini Stand United wanashika nafasi ya 11 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amekwisha kucheza michezo yake 28 huku akiwa na pointi zake 33. Sasa unaweza kutazama pointi 33 kwa upande wa Stand United na pointi 48 kwa upande wa Simba, uko tofauti tofauti, huku wakiwa wanaonekana Simba hawa Stand United anaonekana amepitwa takriban alama 15. Yes, sasa tunaelekea kule barani Ulaya. Wanasemaga mtoto hatumwi dukani. Leo ukimtuma mwanao dukani, basi utakuwa unafanya ugomvi mkubwa sana. Kuanzia majira saa 3 na dakika 30 ni vyema mtoto kamweka karibu na televisheni yako aendelee kutazama Northern London Derby. Lakini majira saa 5 usiku kutakuwa na mtanange mwingine mtamu zaidi. Hii itakuwa ni El Clasico, ni kati ya Real Madrid dhidi ya Barcelona. Sasa unaweza kutazama uwiano. Kesho wanasema ni siku ya Jumapili, lakini hebu mwachie mwanao leo hii apoteze muda kidogo, aendelee kupata utamu anapoenda kulala, aende kutazama huko, anaenda kulala na furaha tofauti kabisa. Leo kutakuwa na mtanange kati ya Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur. Timu hizi zimekutana mara sita. Katika mara sita hizo kila timu imetengeneza rekodi zake tofauti tofauti. Arsenal wameweza kushinda mara mbili katika michezo hiyo sita, huku Tottenham Hotspur ikishinda mara tatu tu pekee. Hapo hapo pia katika michezo hiyo sita, katika michezo hiyo ambayo niliweza kukutajia kwa upande wa Tottenham na upande wa Arsenal wameweza kutoka sare mchezo mmoja tu. Huo unaweza kutazama sasa uwiano wao kati ya Arsenal na Tottenham Hotspur. Unachoona katika ubashiri wako leo hii jioni kwa kupitia MBet pekee kabisa kwa shilingi 1000 tu itakusaidia kuweza kujaza mfuko wako siku hii ya leo ya weekend na kesho ya siku ya Jumapili. Hapo hapo pia lakini nataka nikujuze kitu kimoja tu. Timu hizi bwana zimeweza kutengeneza nafasi, zimetengeneza nafasi nyingi katika ligi kuu pale nchini Uingereza. Tukianzia na Arsenal, inaonekana Tengeneza nafasi 52 ambazo imeweza kuiacha mbali kabisa Tottenham Hotspur kwa nafasi mbili tu tofauti, ambayo Tottenham imeweza kutengeneza nafasi 49. Sasa tunaelekea kule El Clasico nyingine ambayo itakapigwa majira ya saa 3 na saa 4 na dakika 45 usiku. Mtanange huu utabeba hisia tofauti tofauti. Real Madrid anashuka leo hii katika ile dimba la San Siro akiwa anakumbuka rekodi zake tofauti za michezo miwili iliyoweza kupita. Mchezo wa kwanza ulikuwa sare katika kombe la Mfalme, lakini mchezo wa pili Real Madrid ilikubali kipigo cha goli 3. Wengi leo hii wanalalamika kutokana na El Clasico hii kukosa uondo mmoja tu wa mtu mmoja anaitwa CR7 Cristiano Ronaldo aliyetimkia kule nchini Italia katika ile timu ya Juventus. Leo hii tunamuona Messi, tunamuona Suarez, lakini kwa upande wa Real Madrid tunamuona Karim Benzema, tunamuona mtu kama vile Sergio Ramos. Hao ndio wachezaji ambao wanaweza kutazamwa siku hii ya leo. Ni mtanange ambao utapigwa majira ya saa 4 na dakika 45 usiku. Kwa hiyo ni vyema usimnyime mtoto wako uhondo siku hii ya leo. Lakini ninachotaka nikwambie kitu kimoja tu, MBet ndio mpango mzima, ndio mchongo mzima. Leo hii wanakwambia unaweza kuinonesha mkoba wako au mfuko wako kwa shilingi 1000 tu. Unachotakiwa kukifanya sasa, bonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli. Hakika nguvu ya kubeti pekee ipo katika upande wa MBet.